Hello guys, so niko hapa kwa address dadangu Neema, claim zenye anaweka huko nje akisema eti kama anataka Bilal niseme, na ameanza kuambia watu it was comment. Who does that? Ni ndio akili uko nayo ndogo yenye unafikiria eti nataka Bilal. Nani azitaka kutetea Bilal? Nani azitaka Bilal apate justice? Mi uache kuni address. Yaani literally hata mwenda wazimu mwenye angekuwa anapita hapo kwa nje asikie like umekatalia mali ya mtu, nani azitaka kumtetea? Hata mwenda wazimu anaweza tetea mtu kama huyo. Wewe uko hapa umekatalia vitu za wenyewe, na nikijaribu kukua on the right side unaanza kusema eti mbona nisikae na familia, eti we stick together in bad or good. Kwanza si mlinikataa. Unaona like nishai kuja kujipendekeza eti mbona mmenikataa nini nini, mlinikataa it's okay, na nilishakubali kwa sababu mimi siwezi simama na evil. Acha ku address jina yangu hapo na huna right, na hiyo mdomo yako yenye iko na lahana yenye hata hujatolewa pembe na like literally hulali leso uko na pembe bado umekuja hapa kuni address. Put respect on my name. Jina yangu si ya kuongelewa ongelewa kila mahali. Na uache watu wa comment, acha watu wa comment kwa sababu wanatetea right ya Bilal. Wewe uko hapo unataka watu wasicomment, wasiseme anything na unafanya vitu zenye hazifai na kila mtu anapigania Bilal. Hebu acha watu waseme chenye wanajisikia. Kama hutaki waseme, then rudisha vitu za Bilal. Kitu yenye nafanya waongee ni kwa sababu hutaki kusikia literally, na hutaki kurudisha vitu za wenyewe. Ungekuwa umerudisha, hakuna mtu mwenye angekuwa na haja na wewe. Hakuna mtu mwenye hata ungekuwa ndo tunaongea Neema Neema, kwa sababu hata unaona tumekuweka kama wimbo. Na hiyo si like unajiona ni kama like it's worth it. Hakuna mtu mwenye anataka kuongea hiyo jina hapa kwa imetuchosha. Alafu historia ya kusema eti utanitafutia sijui mzungu kama nataka Bilal na sijui unitafutie Mwarabu. Wewe mi huwezi nitafutia mtu kama mwenyewe umeshinda kujitafutia ukaenda kwa jambazi. Sembuze sasa uanze kunitafutia. Mimi sitaki unitafutie na sijakwambia nataka kutafutiwa. Na hao wazungu unaongelea ongelea endo wa scam. Mimi sitaki kudeal. Nani alikwambia kwanza unitafutie mzungu? Who told you nataka kudeal na mzungu? Eh? Mimi sijakwambia unitafutie mzungu. Kama wewe umeshindwa kujitafutia uka end up na mtu mwenye hata amsaidiani, ukaruka Bilal mwenye alikuwa anakusaidia na hii akili ndogo. Niambie nani anaweza taka hata tafutiwe mtu na akili kama hiyo yenye hata mtoto mwenye amezaliwa haizitumia. Yaani nakwambia hata chokora mwenye ako kwa barabara ambiwe eti anapewa akili ya Neema. Heri aendelee tu kukua chokora, heri aendelee kukua tu like mtu mwenye ako homeless. Mimi ningekuwa wewe siku moja, let's say siku moja niamke nipate hiyo ndio akili niko nayo yako, hiyo yako Neema, hiyo yenye sasa unatumia. Mimi hiyo akili yenye unatumia sasa, nakwambia mimi ningejipeleka rehab, ningejipeleka huko Mathare nijiadmit, kwa sababu hiyo si normal. Mtu mwenye active haiko normal. Kuna mahali uko na shida, kwa sababu watu wa type yako I think hata wa Mathare wako fair. Hii yako sijui ni special case. Kwanza unafaa utengewe hata room utibiwe. You need to go to the hospital, kwa sababu kama hivi ndio unafikiria eti mtu akisaidia mtu anamtaka, basi ni kama akili yako ni kama maybe kuna mahali ko akili yako kuna mahali maybe kuna mistake. So stop addressing me. Mimi nikiwa against na familia, I know what I'm doing. Mimi mngekuwa mnafanya vitu vizuri, mbona nikatae familia yangu as long as wako on the side, like side yenye inatetea wenye wanyonge. Like literally sasa hii Bilal ni mnyonge. Mmekataa familia yote, mmeenda against him. Mtu mwenye anataka kumsikiza eti vitu zake zilichukuliwa ama nini. Unataka ni mu-expect ni wa side, like nikuje side yenu sasa eti nasema oh Neema kuchukua vitu za wenyewe. Me I'll stand with the truth. Hata ukiendelea kuniaccuse hapo wewe ndio unaumia. Mimi unaona nimekewa pembe kwa sababu hakuna kitu ya nilichukua ya mtu. Wewe kwa sababu unapenda vitu za bure, unaona penye unajikuta nayo kichwa yako kubwa bado na unaendelea kuongea hapo na pembe zimewekwa hapo kwa kichwa. Ebu acha kuniweka kwa mambo zako zenye. Mimi kwanza hata ufai kuniaddress na hiyo nini evil mind yako yenye ulienda kwa waganga ukatafuta wachawi, bado ni kama ndio walikuharibu akili, kwa sababu haulearn lesson, hakuna kitu unasikiza mtu. Haulearn lesson from the mistake, bado unaendelea kuongea. So stop addressing me. Na hiyo mdomo yako iko na laana, uache kuweka jina langu huko. Hakuna kitu yenye unaambia watu hapa. Just rudisha vitu za wenyewe, rudisha vitu za Bilal. Umempitisha mingi. Umepitisha Bilal mingi, alafu sasa unaanza kusema eti kama anataka Bilal. Me I'll still continue kutetea Bilal whether you like it or not. Huh? Na nijikute nikiside na wewe over my dead body, nijipate nimeside na Neema, Neema mwenye amekatalia vitu za wenyewe, Neema mwenye ametafuta wachawi na waganga bado hajasaidika at this point. Ungekuwa umewatafuta na wakakusaidia from the word go at least. Sasa sahi ona umeshinda hapa online kwa address watu, kwa address vitu za, instead ufocus na kupeana vitu za wenyewe, kurudisha mali, umefocus na mimi eti nini inafanya.
Mimi naendelea kutetea Bilal na watu, acha watu wanaona like hauna kitu ya kuambia. Acha watu watetee pia Bilal. Unaona hata comment section waache wa comment, waache watetee Bilal. Kila mtu ako na right. Nakwambia hawa watu wenye wana comment kwanza wangekuwa ni wewe, yani wangekupata face to face. I think wewe ndio ungekidnapiwa instead of Bilal na Levin. Wewe ndio ungekidnapiwa uteswe venye wameteswa. Juu I don't, kila mtu sahi ako so mad at you kwa sababu husikizi, ufanye anything, like kazi ni kuongea tu, unaongea tu na una kitu ya una make sense. Unaongea tu like hauna hata kitu yenye ina make sense. Bora tu umeamka na mdomo imefunguka ni kuaddress tu, ni kuongea tu. Yaani hakuna kitu yenye leo utaongea yenye ina make sense. Wewe just rudisha hizo vitu za wenyewe na kila mtu ataacha kuongelea. Unataka tuache kuaddress? Okay, rudisha vitu za Bilal, tutaacha kukuongelea. Hakuna kitu yenye important ya kukuongelea yenye inatusaidia, na kuongeongea Neema kila siku haitusaidii. So kitu tunataka tu ni urudishe vitu za nini Bilal. Otherwise hatuna haja na jina yako. Bilal apate justice is okay. Hiyo ndio kitu tuko hapa, si eti tuko hapa juu yako. Nobody, hakuna mtu mwenye anajali. Hata mimi sijali, hata wazazi wako hawajali, labda wenye ulikuwa sijui umewapeka kitu kadogo hawajali. So acha kuropokwa hapa maneno na ukiweka hapa kwa sijui YouTube. Me, leave my name out, okay? Yeah guys, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka ku address Neema and she should stop addressing me. Mimi na hiyo akili yako ndogo usini address.